Diamond kwenda Marekani, hiyo imekaaje? Lakini pia kwenye issue ya Rayvanny na Paula, inaonekana stori zote ambazo ziko kwamba Rayvanny atamuoa Paula, ujauzito wa Paula, ni kwamba ina trend ambayo inatengenezwa hapo, lakini hakuna mahusiano ya serious ambayo yanaendelea mpaka leo hii. Hivi iko vipi hiyo? Tuweke sawa Baba Levo.
Kuhusiana na safari ya kwenda Marekani, ni kweli nilikuwa nataka kwenda Marekani, lakini nimesign deal na Active kama hivi. Wanataka kuona unafanya kazi yao hapa. Unaenda umesign deal, umechukua milioni 100 za watu, alafu unaenda Marekani na wakati Active hawafanyi kazi na wao watu wa Marekani, huwezi kutangaza biashara za Marekani. Kwa hiyo lazima niwepo hapa, nifanye kazi zao, niwatangazie biashara zao, pia ni wa connect wateja pamoja na wateja wetu ambao tuko nao, that is. Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo, tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa, that enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Kama kuna mwingine tuongeze mawili ya mwisho kiongozi. Tumalizane nao tu. Mnakuwa mtata. Acha tumalizane nao.
Okay, Baba Levo, hongera sana kwa dili kubwa, lakini pia hongera Active kwa kuweza kuibadili harakati za Bongo na kuwa Active.
Asante. Yeah. Yeah.
Ni dili kubwa na nadhani ni mafanikio kwa vijana kama John Sambila.
Yeah.
Tutamani pia na yeye tungemuona hapo mbele akituhakikishia watu ambao tulikuwa tunapenda kutembelea pale kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri kupitia Active kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Hii ni press kwa ajili ya msemaji, na ndio maana imeandikwa pale msemaji, na yeye sio msemaji. Kwa hiyo kuhusiana na Johnny ambaye ni harakati za Bongo, nilichomekea tu, lakini msipate engo mkataka kwanza kama mnamdai mwanze kumtoa kolomeo, unaweza kukuta hata kulipwa bado hajalipwa. Ni mtu ambaye amefanya kazi na watu Active kwa muda mrefu sana akiwa yuko chini chini. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao yeye ndo ameniunganisha na hii biashara. Kwa hiyo yeye anaijua hii biashara, ni mmoja kati ya mabosi wangu katika this business. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio vizuri kukaa hata hapa naye bosi anaelezea eti nimelipwa shilingi ngapi? Hivi niacheni mimi nikielele, kwa sababu mimi ni msemaji, kazi yangu ni kusema. Yeye sio msemaji, mwacheni apige kimya, au sio jamani? Unajua Bongo 5 mnatamani hiyo deal ingekuja kwenu, mna midomo sana ndio shida.
Bwana Baba Levo, kwanza hongera. Hilo la kwanza, mimi naitwa Mzee Uzuri kutoka nje ya box, lakini kubwa zaidi nataka nijue kitu kimoja.
Asante sana. Yeah.
Baba Levo, umekuwa ni mtu ambaye unamkandia sana Harmonize Konde Boy, na kwenye show yake kule Marekani amefanya show zake, toa yake, lakini video zake na video zake ni tofauti. Yeye anaonekana amejaza au anatoa video ambazo kama hajajaza kwenye show yake, ni watu wanahesabika walio watatu.
Yeah.
Sasa mimi nataka niulize swali la kwanza, zile video unazipata wapi na kwa nini huwa unamwandama sana Harmonize? Kwa sababu yuko anagombanisha na bosi wako?
Kwanza mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama, kanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kama Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central, au sio bana, nikapewa heka heka zote. Au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi, akakimbia. Umeona bana? Kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Amejaza zangu, anaonekana amejaza. Angalia katika video zangu nani anaimba au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida. Lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua? Ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba. Au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama hawakuelewi hawakuelewi. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema wa ndugu yangu, kuna watu wetu wako humo ndani Wakongole, wamegundua kama Bamwiza hajajaza. That enough bana. Nadhani tumemaliza, au sio?
Baba Levo, la mwisho na swali la mwisho.
Okay, la mwisho.
Miezi kadhaa nyuma Diamond aliposti video ikimuonyesha amevaa cheni na akasema kwamba wasanii waache kuvaa Boroka sio atapata kansa.
Yes.
Vipi kuhusiana na cheni yake? Maana ilizua tafrani sana jana usiku baada ya post kuonyesha watu wakasema kwamba ni mule mule katika cheni ambazo wanazovaa watu ambao wanaambiwa watapata kansa.
Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bana? Unadhani unanielewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, hili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo. Hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICJTZ.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICJTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambao wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Au sio bana? Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa na akaona yani Baba Levo anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life, tuko pamoja, nashukuruni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.